Mambo vipi mtazamaji wa Dodoma TV, karibu sana. Leo tupo katika usiku special Valentine tarehe 14 mwezi wa Februari mwaka 2024 na nimebahatika kukutana na moja kati ya mwanamuziki lakini pia mwigizaji, lakini pia mfanyabiashara anaitwa HEMMEDY PHD, mzee wa ududu.
Yep. Ai. Eh.
MWAMPOSA, mambo vipi brother?
Bwana, ududu ni mwingi sana. Ududu mwingi. Amani sana. Uzima upo ndo kitu cha msingi sana cha kumshukuru Mungu.
Yeah.
Siku ya maadhimisho ya mapenzi imefika kama hivi. Kwa hiyo ni mahaba tu, makopa mengi.
Au sio?
Yaani ududu.
Sawa, karibu sana Dodoma. Pengine hii ni experience ya Dodoma imekuwaje?
Well, Dodoma ni home, nimeshakuja mara nyingi sana kwenye career yangu, kikazi, nje ya kazi, kutembea. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naifurahia, especially weather nini. Sio kama kwetu Dar es Salaam joto sana, huku kidogo pana balance. Kwa hiyo na enjoy kuwepo hapa na enjoy kuwepo Talatala leo kwa sababu kikubwa ni kuona couples zilivyopendeza, zilivyokuja kusikiza mziki mzuri. I'm enjoying.
Okay. HEMMEDY PHD, wewe huwa unaadhimisha vipi siku hii ya Valentine kwa upande wako?
Mimi ni kushow love kwa wanangu, nikimaanisha wanangu niliowazaa, watoto wangu 6.
Yes.
Show love kwa mama zao ambao wamenizalia watoto wazuri, show love kwa familia yangu, mdogo wangu, mama yangu, bibi yangu, wanangu ambao na hustle nao kila siku. Kwa hiyo ni upendo wangu unaenda kwa kila mtu ambaye anagusa maisha yangu kwa namna moja ama nyingine.
Nyingine.
Yeah.
Okay, sawa. Pengine aina ya ngoma zako ambazo umekuwa ukiziachia zinazungumzia sana mahusiano na pengine imekufanya wewe kuweza kupata nafasi ya kuja kuperform siku hii ya Valentine katika jiji la Dodoma.
Well, nafikiri ni hicho. Hicho ni cha kwanza, lakini cha pili pia nafikiri kila event huwa ina watu fulani wahusika wanahitajika. Kwa nadhani waliona kwamba huyu bwana mtu wa mapenzi mapenzi tu, mweke kwenye mapenzi, siku ya mapenzi.
Okay, sawa.
Na mimi napenda mapenzi, kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa.
Tuzungumzie project yako mpya Siko Sawa.
Yeah.
Bonge moja ya project, hongera sana.
Asante.
Japo unakuwa unaachia kazi kwa kusikilizia sana.
Kwa kusikilizia.
Siko Sawa, mapokezi yake yamekuwaje kwa upande wako?
Well, mapokezi yake nashukuru Mungu watu wanaipenda, alafu ni ngoma ambayo hata sikutegemea kwamba kuna watu wangewaka nayo, lakini nashukuru Mungu imekuwa na mapokezi tofauti na niliyotarajia. Lakini sio hicho tu, mwezi wa 3 hapa naachia goma langu jipya linaitwa Peke Yangu, na naweza kusema kitu kimoja tu, ni ngoma kubwa sana. Ngoma ina maumivu na imebeba ujumbe mkubwa ambao ya vitu vya ukweli ambavyo mimi nimepitia. Kwa hiyo kwa nini peke yangu utajua kwenye ngoma lyrics zinasemaje, ila ni ngoma kali na nimeiweka kwa muda mrefu nikiwa naifikiria niiachie lini. Kwa hiyo nahisi muda sahihi wa kuiachia umefika. Kwa hiyo wategemee mkao wa kula, ngoma nyingi sana zinakuja huu mwaka. Actually mwezi wa 8 pia na dondosha album. Kwa hiyo nitakuwa na album yangu inakuja inaitwa Puppy Loving, Puppy Loving. Yeah.
Okay.
Mahaba fulani ya Puppy itakuwa na ngoma 14. Na tutazienzi ngoma mbili za zamani ambazo tushawahi kuzifanya, ilikuwa ni Ulisema na Alcohol ambazo zilipendwa miaka hiyo. Tutafanya kama tunaziremaster, kama tunazifanya upya kuziadhimisha kutokana na safari ndefu tulotoka nayo tangu tunaanza mziki mpaka sasa. Kwa hiyo more music mzee wangu inakuja. Yeah.
Umetupa exclusive hapa ya kuachia album, lakini pia kuna ngoma inakuja. Tukizungumzia ngoma ambayo sasa hivi uko nayo umeachia lyrics video tu, nimependa idea ya lyrics video, haujaonekana lakini umemweka mchizi pale.
Yeah. Yes.
Ndio ambayo ile idea alikuja nayo nani ukasema tutengeneze video ya design kama hii?
Well, ile idea alikuja nayo Halfani, Halmandro director. Nikamwambia sawa, mimi nafuata ushauri wako, lakini kubwa ni kwamba official video inakuja. Kwa hiyo kwenye official video watu watapata kuniona mimi mwenyewe kwa sababu ni video ambayo tumeshaishoot. So soon Siko Sawa video itakuwa hewani wakati tunakaribisha Peke Yangu audio inatoka ya. Kwa yule ni Alfani ndo ambaye aliandaa ile idea na akataka tuifanye vile, na mimi nikaona it's a brilliant idea, tukaruka nayo ya.
Shikamoo Mapenzi, challenge moja kali sana na message ambazo watu walikuwa wanakutumia story zao, story gani ambayo ilikuvutia zaidi na ukaona kabisa huyu anastahili kuwa mshindi na ukapata mshindi?
Yeah. Well, mshindi ni yule dada ambaye nimempost jana, Yeye anadai kwamba alikula pesa ya chuo ili asherekee birthday ya mpenzi wake.
Yeah. Hey. Hey.
Kwa hiyo alijikuta ana haso kwa sababu alikula mpunga wa chuo na bumu lilikuwa halijatoka, afu ikabidi tu atumie hela ya ada ili aweze kumridhisha boyfriend wake.
Yeah. Boyfriend wake.
Kwa hiyo ile ni sacrifice.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo ile mimi ilinivutia sana.
Kwa upande wako HEMMEDY PHD, ni kisanga gani ambacho umewahi kukutana nacho katika mahusiano, yani mpaka kimebaki kwenye kumbukumbu yako kwenye kichwa chako mpaka leo hii?
Well, nafikiri ni mwanamke ambaye aliwahi kuniacha mwaka 2015.
Yeah.
Sasa hivi ameshaolewa, yuko na mtu mwingine, na ndio alisababisha nikaandika ngoma Imebaki Story.
Imebaki story. Yeah.
Yule dada nilikuwa na ganda ofisini kwake kwa miezi 7 mfululizo, asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Lakini wapi, kila nikienda na kula buti.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimpenda sana. Kwa hiyo ile hustle ya kutaka kurudisha penzi na imani niloipitia sitoisahau. Ni kitu ambacho kilinipeleka resi sana. Miezi 7 mzee, asubuhi mpaka jioni unakesha ofisini kwa mtu, sio mchezo.
Sio mchezo, yeah.
Kwa sababu huwezi kuingia ndani, inabidi tulie nje. Mnyamwezi na ganda pale na maua nini nachoreka, lakini nilikuwa napigania, excuse me. Lakini nilikuwa napigania cha kwangu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi umepata response yoyote ile kutoka kwa mchungaji Mwamposa baada ya wewe kuwa unatumia hiyo kama AKA yako?
Hapana, ila ni mtu ambaye natamani sana kukutana naye. Najua ana kitu cha kusema juu yangu, lakini tutakutana tu. Lakini mwisho wa siku Mwamposa ni jina kama linavyoitwa Rashidi, Hemedi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani pia kwa sababu sijaizungumzia sana kwenye engo ya dini, kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe pia akaona katumia jina lakini hajazungumzia chochote kinachohusiana na masuala ya dini. Kwa hiyo mimi ni Mwamposa kama Mwamposa kwenye engo yangu.
Yeah.
Yeah.
HEMMEDY PHD, wewe ni moja kati ya mwanamuziki ambaye umefanikiwa kulelewa na bi mkubwa peke yake.
Yeah.
Yeah, so mzee ni moja kati ya watu ambao walilaza bua mapema sana.
Ndio.
Nataka nifahamu pengine wewe umekuwa ni baba wa aina gani baada ya kutokea hicho kitu ambacho kilikutokea wewe katika maisha yako na kulelewa na shangazi na wajomba.
Kiukweli imenipa somo kubwa sana na ndio kitu kinachonifanya nawaweka sana karibu watoto wangu, kwa sababu impact ya Mshua kutokuwepo kwenye maisha yetu nimeiona, na pengine tusingekuwa hapa sasa hivi kama Mshua pengine angekuwepo kwenye ile position ambayo alipaswa kuwa. Kwa hiyo kuna kitu tunawaondolea watoto endapo mzazi anakuwa hayupo karibu na familia yake. Hii haijalishi either awe around awe vipi. The only excuse ni mtu akiwa amekufa, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini linapokuja swala la baba yupo mama yupo, alafu unashindwa kuwepo, kuwa na familia yako karibu, kuipa faraja, kuihudumia na kuisimamia.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.